Lakini sisi tunauliza viongozi wetu, tumechagua mama senator, tumechagua mama governor, tumechagua women rep, tumechagua MP, tumechagua. Muko wapi wakati wananchi wanalia kwa
Makawa, this is Cheque TV and we are here at Rift Valley Regional Headquarters.
Sana bwana commissioner, na tumeshukuru RC, tumeshukuru viongozi wote wale wamekuja hapa, tunashukuru wananchi wa Ndabibi. Sisi tumelia ya kutosha, serikali imetusikiza, lakini sisi tunauliza viongozi wetu, tumechagua mama senator, tumechagua mama governor, tumechagua women rep, tumechagua MP, tumechagua. Muko wapi wakati wananchi wanalia kwa chakula ya ekari 4,000 kulimiwa chakula chini? Muko wapi? Tunawaomba kama nyinyi ni viongozi wa Nakuru County, tafadhali mjitokeze, muangalie wananchi. Hawa wananchi ndio wameenda kwa kura na mkaingia maofisi. Kwa hivyo tunaomba nyinyi sana, tafadhali mkuje mtuangalie kwa hiyo shida ambayo tumepata. Fikiri nimemaliza.
Kitu ya pili ikawa ni hivi, saa hii tukienda huko mashinani mambo iharibike, hakuna kitu ingine tutafanya. Tutakuja kwake, ametupea namba yake kukuja hapa mara moja. Amesema wote wahusika wako chini yake na ni lazima aone kila mtu kazi yake alifanya na alitenda kwa njia gani. Kwa hivyo kitu ya kwanza, wakati tulikuwa huko kwa mkutano, si tulisema RC alitusaidia, si tulimpea hongera. Hata wa sasa ameketi na akatusikiza na akasema pole, sababu ile barua yetu tulileta hakukuwa ameipata, lakini wakati alisikia tuko hapa akasema hata enda hiyo shughuli zingine lazima atusikie, na ni heshima kuu sababu ametusikia. Kwa hivyo amesema tukitoka hapa, ametuambia vile tutaenda na tufanye, na si tukimaliza hiyo ripoti imfikie. Na tukitoka hapa na sisi kama viongozi, hiyo maofisi amepiga simu, amesema tuingie, lazima tutaingia. Kile amesema kifanywe kifanye nini? Kifanyike, si ndio? Lakini kwa RC hatukukuja kuchukua mashamba, hapeani mashamba, si ndio namna hiyo? RC hapeani mashamba, lakini anasikia kilio ya kila mtu akiwa mkubwa na akiwa mdogo. Sasa ametusikia na tumeshukuru na tumesema asanteni sana. Kwa hivyo mimi kama chairman wa hizi vikundi yote tumeongea. Sasa langu la mwisho ni kupea RC, ndio sasa aseme vile wameongea na vile sasa ako naye ya kumwambia kama wananchi. Asanteni. Kwa majina ni Edward Maina, mimi ndiye chairman wa hawa.
Hamjambo, hamjambo tena. Mimi naitwa Were Simiyu, mimi namwakilisha County Commissioner wa Nakuru. Kwa hivyo niko na maneno mawili tu ya kusema. Halo, hamnisikii? Sauti ni kidogo. Nimesema ninaitwa Were Simiyu.
Hiyo microphone haifanyi kazi.
Hii ni ya wanahabari. Nimesema ninaitwa Were Simiyu. Mimi ninamwakilisha County Commissioner wa Nakuru. Vile chairman amesema, tumekuwa na mkutano na RC na viongozi wenu na tumewasikiza, tumekaa sana huko, tumewasikiza sana na yale mambo yote wamesema. Regional Commissioner amesema itafanyiwa investigation, investigation itafanywa na viongozi wenu wameshauriwa kila njia ambayo wanaenda kufuata. Kwa hivyo tumekubaliana na hivyo vile amewaambia ni hivyo vile tumekubaliana. Si tunakubaliana wote? Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, mkirudi mrudi salama, mwache vyombo vya usalama vifanye uchunguzi ambao itaendelea. Sawa sawa? Asanteni chairman.